Uongozi ni haki yetu sote tunaidai. Haki ya kushiriki katika uongozi ni haki yetu sote tunaidai. Haki ya kushiriki katika uongozi ni haki yetu sote tunaidai. Haki ya kushiriki katika uongozi ni haki yetu sote tunaidai. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu mabadiliko. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu mabadiliko. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu mabadiliko. Na wanaume wote sikia, wanaume wote sikia, na wanaume wote sikia.
Huko majumbani saa hizi kuzungumza na familia zenu, angalau wawili watatu wanne, utizame sasa situation inapandaje. Changamoto nyingi, shubha zilikuwa nyingi, masuala ya dini, masuala ya kwamba mwanamke na nini, lakini kwa sasa alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru kwamba kidogo hali imepungua sana na wamepewa nafasi kubwa ya kuweza kushiriki katika nafasi. Ndio maana kukuta nafasi wanawake wameongezeka kwa mpango mkubwa. Jamii tunawasimuambia kama mwanamke si kumwezesha tu, wanaweza. Tukiwapa nafasi kufanya kazi vizuri, nafikiri tutaona maendeleo makubwa sana. Tuwape fursa na tuwachague, tuone maendeleo ya mwanamke. Wale ukisikia kama mtu jimboni hakupita, 90% ni kwa wanaume. Wanawake hana safari kubwa za kwenda, watafanya shughuli zao lakini watarudi majimboni. Tuwape nafasi marai wanawake washiriki katika nafasi za maamuzi ili tuone maendeleo yatakapokuwa kwa haraka sana.
Mambo mengine ambayo yatatufanya tusifanye vizuri mafunzo yetu.
Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu mabadiliko. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu mabadiliko. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu mabadiliko. Na wanaume wote sikia, wanaume wote sikia, na wanaume wote sikia.
Ufisadi bila ya woga, kwani kuna msemo unaosema kama mwizi hana huruma. Nitahakikisha kwa kushirikiana na wizara husika fedha za wananchi zinarudi katika wananchi. La tatu, tutawekeza katika kilimo. Tutawekeza katika kilimo, barabara, umeme na teknolojia ili kila kijiji kipate mwanga na vijana wapate wawe na fursa. Ndugu wananchi wenzangu, kuna msemo unaosema bandu bandu humaliza gogo. Tutayafanya yote haya hatua kwa hatua na badala yake mtaona maendeleo yatakayofikia katika jimbo letu.
Kushirikiana kuleta maendeleo katika jimbo letu. Asanteni.
Kwamba jitahidi basi ahadi zako ziwe zatekelezeka, zafikika na ni chache. Tena zile nyeti zilizokuwa pengine kwenye jimbo lako hazijafikwa, wewe ndio zile uzichakure, zile uzipate zile. Lakini jambo jingine nilokuwa nawasisitiza na litakuwa la mwisho hilo, epuka kutoa neno kwenye mdomo wako lolote bila hilo neno hujalitafakari.
Kwa habari katika kipindi cha kampeni.
Vijana je, mupo? Wazee wenzangu je, mupo?
Tupo, tupo wazee, tupo.
Asanteni.
Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu mabadiliko. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu mabadiliko. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu mabadiliko. Na wanaume wote sikia, wanaume wote sikia, na wanaume wote sikia.
Kushirikiana kuleta maendeleo katika jimbo letu. Asanteni.